Kama nne. Tuna watu wa RUWASA wanaoshughulika na maji vijijini, lakini tuna mamlaka za maji zinazoshughulika na maji mijini, watu wa mabonde ambao wao wanashughulika kututafutia vyanzo vya maji, kuvitunza, kuvitathmini vina wingi wa maji wa kiasi gani na watu wa aina gani wanaweza wakatumia, na vile vile kuhakikisha kwamba hawaingii katika mipaka wananchi kwa shughuli za kibinadamu. Lakini kwa hapa Mbingu, wenzetu wa Kisegese na Chiwachiwa wametuangusha. Tumeweka vizuri mipaka, tumejengea bikoni 200, lakini watu bila hofu ya Mungu mmeenda kuvunja bikoni 180, zimebaki bikoni 20 pekee. Wenzetu wa bonde wameweka mabango ya kuonyesha kwamba huu ndio mpaka wa shughuli za kibinadamu, kuanzia hapa hauruhusiwi. Watu wameenda wameyatoa. Ndugu zangu wana Mbingu, hili ni kosa la jinai. Tunaendelea kufanya upelelezi, tayari tuna taarifa kadhaa. Ni kakundi kadogo sana kanakotuyumbisha kwa maslahi yao binafsi. Tunawaambia ole wenu, tukamilishe huu utafiti tunaofanya, tutashughulika nanyi. Ninasema tuwe walinzi wa vyanzo vyetu vya maji kwa manufaa yetu. Leo tunaleta bilioni 3, maana yake tunahitaji mradi uwe endelevu. Mradi ukikosa chanzo, haya mastructure yote tunaojenga yatakuwa hayana maana. Kwa hiyo tunapojenga tenki, tunapolaza mabomba, kitu cha msingi ni chanzo. Kwa hiyo tulinde vyanzo vyetu vya maji. Wale waliovunja zile bikoni zetu 180, nasema kiama chao kinakuja, na ninatoa onyo kali kwa wananchi wote: marufuku kuingia maeneo yenye vyanzo vya maji, marufuku kufanya shughuli za kibinadamu kama kulima mboga mboga, kulima mahindi ya kuchoma, kupeleka mifugo kunywesha huko kwenye vyanzo. Muda wa kunywa na mifugo kwenye maji wanadamu ulishapitwa na wakati. Ndio maana Wizara ya Maji tunahakikisha tunalinda hivi vyanzo kwa fedha nyingi sana za serikali. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mbingu, sasa muache, kwa sababu hayo mambo mnaoyafanya mnarudisha nyuma juhudi za serikali. Iwe mwanzo na mwisho. Hatutarudi nyuma sisi kuacha kutunza vyanzo vya maji, tutarudi, tutajenga. Sasa tunasema tulindane sisi kwa sisi, kwa sababu wanaofanya huu uharibifu ninaamini wanatoka kwenye familia zetu, mnawafahamu. Ni vema mkawaambia waache mara moja, kwa sababu hapa Mbingu mtawapoteza, hamtawaona tena. Tutawachukua, tutaenda kuwawajibisha ndani ya sheria.